Salama. Hatujambo sisi, si wewe?
Nzuri. Mimi nilikuwa nimetoka huko jijini. Nimekuja huku mjini natafuta kazi.
Watafuta kazi.
Sijui kwako nitapata.
Kwa hiyo umekuja huku kuja kutafuta kazi. Sawa. Sawa. Kazi gani ambayo unaoiweza wewe?
Kazi za ndani naweza.
Unajimudu kabisa?
Najiweza kabisa, naweza.
Sawa, basi sawa. Hapa kwangu mimi umefika. Sawa mwanangu eh?
Sawa.
Yaani ukisikia Aisha, Aisha ndio mimi. Yaani hapa umefika. Kazi utafanya na utarelax, sawa?
Sawa.
Wala usiwe na wasiwasi. Ngoja kuna mtu hapa mimi nampigia simu atakuja hapa. Sawa?
Sawa.
Usiogope. Halo? Halo?
Halo.
Habari?
Poa, niambie.
Kwema, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Poa, hebu njoo hapa kwangu kuna ishu kidogo. Oh.
Wewe Aisha unazingua wewe.
Mimi nazingua nini bwana? Nimeshakwambia kwamba hebu njoo. Wewe wajua mimi nakuitia nini bwana? Hebu njoo huku.
Kazi yako kunitafuta makurumbembe.
Haya chapu. Kwa hiyo wewe kazi zote wazimudu.
Najiweza ndio.
Kia kiwandani.
Pia naweza, kama nikipata naweza.
Sawa mwanangu. Yaani wala usiwazi wala nini. Yaani ukisikia Aisha, Aisha, Aisha ndio mimi. Yaani Aisha mimi ndio mama wa mjini. Sawa? Usiwazi.
Ah, Daisha.
Oh, niambie.
Kama
Sawa. Mambo?
safi.
Shikamoo.
Ah, mtoto. Shikamoo ya nini? Ah,
Bwana mimi nimekuita.
ndio.
Kuna mdada hapa anataka kazi.
Naona kazi ya kwenda inafaa kabisa.
Eh.
Kazi inalipa.
Kidogo.
Niacheni.
Aisha, kazi nini? Aisha.
Wapumbavu nyinyi, unajua kila mtu rahisi rahisi.
Haya sana. Kama kukopa kulipa hawezi.
Oh.
Marahaba. Ujambo? Hebu kidogo mwanangu. Hebu simama.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Za wapi?
Napitia huko kijijini.
Kijijini. Uenda wapi huko?
Mimi naenda tu, hata sijui naenda wapi, maana nilikuwa natafuta kazi.
Ah, watafuta kazi. Ah, basi hilo limeisha. Ngoja kuna mama nimpigie hapa. Sawa? Halo Bi Aisha.
Oh.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, mzima?
Wa afya sijui wewe.
Nakwambia kuna binti nimekutana naye hapa njiani.
Ehe.
Nahisi atakufaa kwa ajili ya kazi zako.
Yukoje?
Huyo binti amevaa gauni kama ina rangi mbili hivi na draft kwa mbali, alafu kabeba begi kabana na nywele.
Ah, huyo binti hafai. Huyo binti bwana mimi simtaki hata, ana majini kama yote huyo. Ana Mgindo, ana Msubiani, ana Masai, simtaki hata kumuona.
Basi sawa, hakuna neno. Hakuna neno. Sasa waiona njia hii? Fuata njia moja kwa moja. Moja kwa moja. Ukifika mbele kata kushoto. Kuna nyumba utaikuta. Hiyo nyumba ukikuta ndio kwa huyo mama aitwa Bi Aisha, hapo hapo huyo atakusaidia. Sawa mwanangu? Umeelewa eh? Pole lakini eh? Haya sawa.
Mbie mwanangu.
Kama kawaida.
Oya, siku ya leo kilichonikuta. Simpigiwa simu na Bi Aisha. Njoo kafika.
Nini nakuta mtoto yani wa kwenda mkali. Oa mashetani sio mashetani, majini sio majini, mtoto waru waru. Eti namgusa mtoto yani mashetani sijui yule majini sijui yani ya aina gani. Oa. Wewe acha.
Kwa hiyo imekuwaje yani sijakuelewa ujue.
Ah, wanangu sana.
Ah, vipi?
Niambie Hans.
Kama kawaida.
Sky vipi?
Kama kaa.
Ah, naona mpo mpo hapa.
Tumetulia hapa tupiga story sijua.
Ah, vipi?
Safi. Poa.
Sasa shikaji zangu mimi nimekuja na issue. Kuna dosi iko home huko.
Ndio.
Kaganda ile mbaya. Nishampusa, nishammaliza yani. Lakini hataki kuondoka, mimi nataka nimtoe.
Tupe mchongo.
Ndio maana nimefika hapa.
Siko tayari kwa mchongo.
Ina maana mimi na nyie tunaondoka
moja kwa moja.
Lakini tukifika kule kati ya wewe mmoja lazima awe mume wangu ili tumtoe.
Hiyo niachie mimi.
Oh, mimi ndo mume wake.
Mimi ndo nakuwa mume wake.
Mimi hapa.
Hiyo niachie mimi.
Oh, mimi ndo kwanza mimi ndo naenda.
Hawezi kwa mke wako atakuwa mke wako. Unaanza wewe wewe ndio unaanza kwa mke wako mshamba unaambia Oa.
unaanza kwa wewe ndio mshamba.
Alafu mwanangu unazingua. Wewe unazingua wewe hapo. Alafu wewe vipi wewe mimi kwa kuchukua mwanangu unakuchukua kama mwana
wewe mshamba kama shamba nyingine.
Alafu wazingua kweli hapo.
Oa.
Ah, una mambo ya kike kumbe na mimi kwa mimi natembea mwana.
kuchukua
Haya mambo sio kugombana. Haya, ona sasa kashani umeshapata faida gani sasa kaondoka?
Yule mimi mke wangu na yule Aisha ndio naifanya nini hapo?
Hapo wazingua kweli bwana tena mimi.
Dada samahani. Shikamoo.
Marhaba. Karibu bila samani.
Asante, mimi nilikuwa na shida. Naomba unisaidie dada yangu. Mimi huku mjini ni mgeni, hata sijui naenda wapi, sijui mimi.
Ulikuwa na shida nini?
Yaani mimi nilitokea huko kijijini. Nikakutana na mama mmoja, sijui aitwa Aisha, sijui aitwa nani, kwa mimi hata sijui. Sasa nikamwambia nina shida, natafuta kazi. Nashangaa tu kaniletea mwanaume hata simjui, ananipa sijui eti kazi sijui utaweza, sijui unaeleweka, sijui nini. Yaani nilipandisha mashetani, walikimbia. Walipoondoka tu nikaamka.
Huyo mama unasema anaitwa Aisha. Ni mnene hivi. Alafu jisura lake kama limeungwa na marosheni.
Huyo huyo ndio nilokutana naye sasa.
Basi pole ndugu yangu.
Asante. Nilikuwa naomba msaada kwako dadangu, nisaidie.
Usijali. Kwa huyo hata mimi pia alinifika. Kwa huyo tuseme ni ndo kama kazi zake, sawa? Wewe usijali, mimi msaada umepata, naweza nikakusaidia.
Kweli.
Yaani mwanangu nimekaa muda tunakusubiria wewe tu mshikaji wangu.
Oa. Wewe ache tu mwanangu, nilichokitegemea mwenyewe nimefeli, nimeenda kule magazabu kibao.
Kivipi? Mbona sikuelewi.
Oa, kivipi wewe nini ndugu yangu, nimeenda kule mimi nimefeli. Ndio maana unaona hapa nilipo mwenyewe kichwa kinaniuma, sielewi nifanye nini ndugu yangu.
Kimetokea nini?
Ah, oa babu unajifanya kama uelewi. Mimi nimeenda kule nimefeli.
Bwana Yesu anasema umepokea upako. Wewe binti, njoo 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 uzungumze, njoo uzungumze, njoo uzungumze na mtume. Mtume nimekuja, njoo uzungumze na mtume, njoo njoo njoo. Sasa binti, samahani, mimi nilikuwa napita, lakini Mungu amenionyesha kwamba wewe una matatizo. Nataka nikusaidie, nikutengeneze uwe mtu mpya, nikuombee. Sasa fumba macho. Bwana Yesu, mtazame mtu huyu, unamleta kwako, ukamponye, ukambadilishe, ujini utoke, jini Maimuna, jini Subiani, jini Makata, jini lingine, jini gani yashindwe, yaondoke kwenye maisha yako, uwe mtu mpya, ubadilishwe, Mungu akutengeneze kwa kiumbe kipya tena. Sema amina. Sawa, usiitikie. Mungu amekuponya. Twende sasa, twende nikupeleke nikakubatize. Ubatizo wa maji mengi. Awe tayari. Wewe tayari. Jamani, ubatizo huu. Twende. Acha na watu wakusema tu wewe ni jini, huna jini wote wewe. Sisi twakula na chumvi hivyo hivyo. Twende. Twende mama, twende mama.
Wewe una nini?
Sasa Na shida, naomba unisaidie kwanza.
Una kitu gani? Shida gani? Maana nakuona hai hai, umepatwa na nini uko unakotoka?
Nisaidie. Nimekutana na mtu sio mtu, nakuomba unisaidie sasa, nakuomba nipuche.
Wapi? Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Unielezee nikuelewe maana yani una pressure. Kumetokea nini huko unakotoka?
Nimetoka hapo katikati hapo. Yaani maji ninavyokuambia maji yamegeuka mtu.
Ehe. Maji yamegeuka mtu.
Maji yamegeuka mtu, kwani shida tu hapo.
Maji yageukaje mtu?
Nakuomba sasa nipeleke kwa mganga sasa hivi. Yaani hapo tunapoongea nakuomba naomba unipeleke sasa hivi sasa.
Kuhusu swala mganga sio swala. Mganga yupo tena, mganga kiboko kabisa. Lakini sio leo. Wewe kesho njoo nyumbani. Mapema asubuhi mimi nitakupeleka.
Basi sasa mimi nitakuja mapema kesho asubuhi.
Basi sawa, hakuna neno.
Hamna shida.
Haya poa.